Mimi naitwa Askofu Kennedy Sigira wa kanisa la Mennonite Tanzania, Diocese yetu ya Ziwa. Kuhusu hali ya kiusalama hapa katika mkoa wetu wa Mara, kwanza zamani zile kwa kweli kulikuwepo na shida ya matukio mbalimbali yaliyoletea kuleta tishio la kutokuwa na amani katika mkoa wetu. Lakini baada ya kuwa jeshi la polisi limeingilia kati, kwa sehemu kubwa kumekuwa na amani na utulivu na vitendo hivi vya ujambazi vimekoma. Japokuwa kwa sasa kwa sehemu kubwa kuna viashiria vinavyojitokeza kama vile ujambazi, ubakaji, mauaji na uporaji wa vitu mbalimbali vinavyoleta kutokuwa na amani tena kama ilivyokuwepo awali. Hivyo wito wangu kwa jeshi la polisi, natoa wito kwao chukua hatua stahiki na kuwa makini kuwachukulia hatua zinazowastahili wale wanaojihusisha na vitendo hivi, angalau ili amani iendelee kuwepo katika mkoa wetu na katika taifa letu kwa ujumla, ili taifa letu la Tanzania iendelee kuwa kisiwa cha amani kama inavyojulikana kwa mataifa mengine. Ndugu zangu wanasiasa, wakati mwingine wanapotamka maneno ni kujivutia upande wao ili waonekane pengine wao ndio wenye haki. Lakini na wao pia kama sehemu ya wananchi wenzetu wanapaswa kufuatilia kwa karibu wanapotamka maneno, basi yawe na uhakika ya kweli yanayothibitishwa, ili unapoulizwa uweze kutoa uthibitisho kuliko kutamka pengine kwa vyombo vya habari bila kuwa na uhakika wa jambo hilo wanalolizungumza. Aidha kunogesha sehemu ya siasa au uzuri wa chama chao. Kwa hiyo wawe wastaivu kidogo kutoa habari hizi kwa wananchi.
Mimi ni mdau mkubwa kama nilivyosema, ni katibu wa Jumuiya ya Maridhiano mkoa wa Mara. Jeshi la polisi tuko nao karibu sana, hasa katika yale matukio ambayo ni ya ghafla. Na kama eneo la polisi, basi mimi ni eneo langu ambalo tunalitembea, lakini nishukuru jeshi la polisi kwamba tunapotoa taarifa kuarifu chochote, wanakuwa ni wepesi kufika katika eneo la tukio. Hilo ndio limetusaidia sana kuhakikisha kwamba tunapokuwa na viashiria vyovyote tukiwaarifu, wanafika na wanashughulikia na tunapata matokeo ambayo tarajiwa. Kwa hiyo naamini wazi kwamba jeshi la polisi waendelee kuwa na nguvu na ari na moyo huo huo katika kufanya kazi zao, na sisi kama wanajamii na wana maridhiano tuko tayari kufanya kazi nao sambamba kuhakikisha kwamba jeshi la polisi linapata msaada kutoka kwa raia ambao ndio inawawezesha wao kufikisha taarifa hizi na wao kushughulikia mara moja, baada ya wao kutafuta taarifa wakati sisi ndio tuko mwenye majumba na ndio tunakaa na wahalifu wao. Mimi niwape moyo jeshi la polisi kuhakikisha kwamba tunatoa msaada wakati wowote, kuhakikisha kwamba tunawataarifu juu ya matukio mbalimbali, na kama wanavyozidi kuyashughulikia vizuri, basi na sisi tunapata moyo wa kutoa taarifa hizo, kwa sababu tunakuwa hatuna wasiwasi na matokeo ya yale ambayo tunawapeleka. Pili, kunakuwa na usiri mkubwa kati ya wale ambao tumetoa taarifa na wale wanaopokea taarifa.